Hello, hello watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fresh. Namshukuru Mungu kwa pale amenitoa na pale amenifikisha. Siku ingine hapa tunaendelea bado kufuatilia kesi yake Charity, na watu wengi wamekuwa wakiuliza itatake how long before Charity apate mtoto wake, but niko na good news. Good news ni kuwa kitu ya kwanza before hata good news, Charity na Christine na mama Christine walikuja wakaungana. Kuungana, waliungana ndio Charity apate mtoto wake. So I think after mama Christine ametolewa miguu, so walikuja wakaungana, wakasimama wakiwa watatu, mama Christine na Christine mwenyewe wakakuja wakashikana na Charity na wakasema hapa ni yenye wako nayo hapa, slogan ni moja, hashtag mtoto wa Charity arudishwe. So wamekuwa wakimeet I think for 2 days. Kuna venye sijakuwa nikifeel poa, na by the way pia PL feel poa. So kuna meeting walifanya mama Charity, Christine na mama Christine nini Charity, Christine na mama Christine. So after wamefanya meeting, kuna day wametupigia, but kwanza hiyo walifanya wao wenyewe, hiyo hatukuhusishwa. So wakajua wenyewe wao wenyewe wataongea na bwana yao, sababu kumbuka hao ni wanawake watatu, boyfriend mjamo, bwana mmoja. So au tunaweza sema tunaweza waita aje? Jamaa naye alikuwa ametia bidii ikiingia kwa hiyo sekta bwana. Na hakuna kitu mbaya kama wanawake kushikana sababu ya mtu mjamo. So after wameungana, kuna place yenye wali wao, hiyo ni sasa ni place yenye wao wenyewe wali agree pale mtoto ataletwa, pale watapatana. So place yenye waliagana na siku yenye waliagana ilikuwa jana. So sisi walifanya kutupigia simu na wakatuambia, walipigia Brighton wakamwambia tumeongea na Clinton na Clinton amekubali siku fulani ndio ataleta mtoto, na akatuambia pahali ataenda, pahali watapatana, not pahali wataenda. So sisi walifanya kutupin location, wakatuambia wali agreement ilikuwa wapatane saa 9, saa 8, not saa 9, saa 8 na nusu hapo hivyo. Haya, sisi tukajipanga, lakini sasa shida yenye ilikuwa hapo place, hiyo place ungeingia na gari, distance yenye unaacha gari ndio access kufika hapo ni mbali, sababu kitu moja, hata kitu yenye ilikuwa ya kushangaza hapo, hata pikipiki hakuna place ungepata pikipiki ya kuingiza na huko ndani. Sababu ya security yao, na unajua hutuwezi jua, unajua jamaa anaweza kuwa na mambo zake zenye amepanga akuja wafanyie wakiwa watatu. Si wenyewe tukawaambia kwanza wasifike wa kwanza, watungojee kama ni kufika tufike tukiwa watatu, tukiwa mimi, PL, Ray, alafu sasa wao wakiwa watatu, tukuwa watu sita, sababu sometimes wanga unaweza hofia life ya mtu sababu hujui jamaa nia yake ni gani. Jamaa mwenyewe hakutupigia simu, wao wenyewe ndio waliongea na yeye na waka agree place yenye watapatana. Okay, waka place yenye tulikuwa tumeagree tupatane, tukapatana hapo, tukaenda mpaka place yenye tuliweka, ndio sasa kutoka hapo tukatembea tukaenda mpaka place yenye walikuwa wamesema wa meet. Kufika nao tulifika mapema, sababu by saa 8 tulikuwa hapo, na kukaa nao tulikaa. Apart from kufika tulifika mapema, kukaa nao tulikaa, sababu kutoka saa 8 jamaa alifika hapo around ikielekea saa 1 hivi. Kwanza tulikuwa tunajaribu kumpigia simu, simu hashiki. Akipigiwa na Charity simu hashiki. Christine yeye simu yake alikuwa amesema sijui imeisha moto. So tulikuwa tunajaribu na simu ya Charity na Ray pia simu yake haikuwa, sababu ndio ilikuwa inatumika kurecord sauti, atunge Angempigia nayo, so ikabidi nikatoa simu yangu. Kuna kuanga na simu yenye huwanga natumia most of time sababu ya nini. So tukijaribu kumpigia jamaa hashiki. So ikakuwa tuko zile za huyu jamaa huenda anakataa kushika namba mpya au vipi? So si tukakuwa tuna patience sababu tulikuwa tunajua tu huyu jamaa hawezi kuwa ametuambia tukuje all the way na tumekaa kutoka hiyo masaa yote alafu ikuje ifike pahali jamaa aturuke. But mi kuna pahali ilifika mpaka hata nilikuwa nimechoka, hiyo nayo si uongo. Ilifika pahali mpaka nikachoka, nikasema, "Ai, huyu jamaa." Kitu ya kwanza kila mtu hapo aliacha shughuli zake. Sababu apart from nini kufuatilia hizi makesi, tunakuanga na mashughuli zingine watu huwanga tunafanya. So saa hiyo nilikuwa zile za, niliacha shughuli yangu kutoka, sababu nilisimamisha shughuli saa 6 sababu ya kutravel, kufanya hivi, kufanya hivi, PL the same, Ray the same. Aya, na wao hao wenye walikuwa wameongea na huyu jamaa pia the same, walikuwa wamesimamisha mashughuli zao, ndio at least tuende wapate mtoto. Kitu ingine daktari alikuwa ameshikana. Alafu mimi upande wangu, sababu niliona kama jamaa wenyewe washa communicate na akasema wapatane, mi ni nani tukatae kufika huko? So si hiyo masaa yote tumekaa, jamaa time yenye alikuja, hiyo time sasa aliingia. Okay, tukakuja tukamuuliza, "Bro, umefika, ehe." Alafu jamaa alikuja akiwa solo, hakukuja na nini. So time yenye aliingia Charity, Christine na mama Charity wakakuwa zile worried. Huyu jamaa kwanza, mimi by the way upande wangu nilikuwa nimekasirika sana, sababu niliona huyu jamaa ametukalisha hapa hii masaa yote, alafu amekuja bila mtoto. Okay, jamaa tukamuuliza, "Okay, tumeona umefika." Sasa unajua kwanza wameanza kugombana sababu matarajio ya kila mtu hapo ilikuwa huyu jamaa time yenye ataingia tu hapa hivi atakuja na mtoto. Haya, tumejaribu kunini, Charity wao wako juu, jamaa yeye naye anaongea matope venye anataka, ati kwani nilikuwa nimewambia tupatane hapa kufanya nini? Naambia bro, kitu yenye imetuleta hapa ni mtoto. Hadithi mingi tuache, mtoto ako wapi? Sababu mtoto ndiye main mwenye ametuleta hapa. Na wewe mwenyewe ndio uliongea nao ukawaambia mtoto utamleta na ukaagree utamleta hapa. Alafu kwanza nikakuwa zile za huyu jamaa kwa nini amekuja hii time? Ama alikuwa anafikiria atakuja awapate wakiwa nini, wakiwa watatu venye yeye alikuwa amepanga, sababu nani alisema walikuwa wameambiwa wasiambie mtu mwingine, yaani kama wanakuja wakuje tu wakiwa watatu. So ikakuwa zile huyu jamaa anaweza kuwa na mambo zake. So jamaa hata venye alifika akatuona, ameniona, ameona Ray, sababu hiyo time tulikuwa wawili, PL hakuwa ana feel poa, alikuwa amelala kwa gari na pahali gari ilikuwa mbali, si ati ilikuwa hapo. Sasa jamaa amefika amekuwa zile, yani watu ukimwangalia hajafurahia. Reason chenye alikuwa amekuja, kama alikuwa na nia zake, hiyo kitu haiwezi happen sababu tuko hapo. So jamaa ameanza kutupeleka hivi, mtoto ako wapi? Mtoto ako kwa gari. Okay. Kwa nini hujakuja naye hapa? Okay, mi upande mwingine nilielewa sababu ni masaa ya usiku, sababu hiyo time ilikuwa kakiza kakiza kanaingia, alafu nikikumbuka kama alikuja na gari distance yenye place yenye, alafu barabara yenyewe si mzuri, ni mawe mawe, kumemwagwa mawe. Nikasema okay, mtoto anaweza kuwa kwa gari kulingana na venye yeye mwenyewe anasema, sababu alisema mtoto ameacha kwa gari na gari place yenye ilikuwa mbali kidogo. So wamenini, tumesumbuana hapo, tumesumbuana hapo, tumesumbuana hapo. So si tukakuwa tu tuende tutoke hapa, tuende kwa gari, tuende tuchukue mtoto at least, kila mtu sababu ya masaa, kila mtu ajipee shughuli. But sasa before jamaa afike hapo, nini, Christine, kuna venye walikuwa wana insist, sijui alikuja akagonga Christine, Christine akakuja akaingia on coma. Sasa yeye akastuka. Jamaa kustuka, sijui ni kaa alifikiria ameua, sababu by the way haikuwa rahisi, sababu jamaa time yenye Christine alikuja akaanguka, hata mimi nilifikiria aligongwa hapa. So jamaa alikuja akapanic. Nini, jamaa akakuja akakimbia.
So unajua sasa tulikuwa kwa process twende atuchukulie mtoto, but kwa hiyo harakati kuna mess fulani imefanyika. So jamaa yeye akaona ni kama ameua, so ikakuwa jamaa amekimbia. Saa hii hata tukiamua kumkimbisha ni usiku na place yenye magari ziko pahali hata mwenyewe alikuwa amesema mtoto wako kuna distance. So jamaa hii ikabidi akaepa. So ikakuwa sasa tumebaki hapo, Christine ameanguka, amefaint. Ni ile kwanza tutafute venye tutamfikisha, mpaka hata soja mwenye alikuwa hapo tukamuuliza, hii side kuna kuanga na pikipiki? Akasema hapana. So ikabidi kwanza tushughulikie Christine, tujue venye atafika hosi. Na sasa shida ni distance ya kutoka pahali tulikuwa na place yenye gari inaweza kuja, inaweza fika mbali sana. So mtoto alikuwa, sababu Clinton alikuwa anasema mtoto wa gari, but sababu ya Christine kuanguka na kufaint, hiyo ikaleta akapanic, yeye akakimbia. So next video mambo itakuwa fiti. So muendelee tu, msitoke kwa hii, ni next video tu inakuja tu hivi karibuni, ndio niwaambie venye mtoto tulipata mtoto, ama after hapo tulipeleka, after tumepeleka Christine kwanza hosi, kulienda hivi na hivi na hivi. So watu wangu, please mzidi kusubscribe at least na mshare na mcomment, alafu mtu rate kazi tunafanya aje, vitu kama hizo, na madada zetu wenye wako, kwa sababu mostly watu wenye wango wanagongwa ni wasichana. Please jiwekeeni pesa, cases ni mingi na kuna vitu wacha hiyo, sijui nikaa nitakuja kufungua sijui nini, tuwe tuna discuss vitu zingine, sababu kuna vitu zingine mnajaribu mnaanza conversation inafika pahali mnakopana, mtu anakuitisha pesa, mara sijui unaitishwa tuma hii ndio nijue kama uko serious. Kidogo kidogo pesa yenye ulituma usiporudisha, sasa mnaanza kutishiana, sijui nitakuanika, sijui nitakuanika. Sasa what are those? Ulituma doo yako vizuri, kidogo kidogo kuna nini zingine ulituma kidogo kidogo, pesa yako imeanza imekataliwa kurudishwa, mnaanza kutishiana, sijui nitakuexpose, sijui nitafanya nini. What are those now? What are those? What are those? So tuzidi kuombeana watu wangu, tuwekane kwa maombi na msisahau kuombea PL, hali yake iko fiti pia mimi, but sahii niko better. Hizo siku mbili kuna some issues zili happen, but nashukuru Mungu niko mzima. Next video tutaonyesha venye mtoto na hali yake iko aje.